We wadaku, as you are speaking right now, nimekosa kusema. Nakuanga na jamaa mwingine kutoka Bongo, anakuanga very close friend of mine kutoka Bongo. Huyo jamaa tangu maandamano ianze, nilikuwa namuongelesha, nilikuwa yani kila dakika lazima nimpigie simu nimuulize anaendelea je. Akishikwa na akikuwa mteja naanza kushikwa na stress. Stress zinanishika tu. Kila dakika nikipata tu time kidogo hivi nampigia simu. Imekuwa leo asubuhi kuna mwenye amenitumia video ya Bongo. Juu jana nikiongea na yeye alikuwa zile, mimi niko kwa nyumba na sister yangu anataka kuzaa na hospitali hazifanyi kazi. I'm like, ni mahali wapi unaweza kumpeleka ili akasaidike, hata kama ni pesa naweza kopa nikutumanishie. Kaniambia hospitali saa hii hazifanyi, lakini tumeleta mkunga afanye nini, amzalishie kwa nyumba. Tumejifungia mahali tuko, hatuko safe. Kumbe ile yenye wabongo walikuwa wanasema ya kwamba Samia Suluhu ameleta watu kutoka nje Idi Amin, wabongo walikuwa ukweli. Leo asubuhi wadaku naamka hivi, the first video natumiwa ni ya huyo kijana amekatwa, ametolewa kichwa, ametolewa mkono, sister yake amekatwa, ametolewa mtoto. As we speaking right now, hawa watu ni maiti. As we speaking right now, Mama Samia Suluhu ameamua kuua Watanzania wake. Ameamua kuua Watanzania wake. Unajua huyo jamaa nilikuwa naongea na yeye, alikuwa ni mtu ako na marafiki, ananiambia this is my friend, talk to my friend, ongea na rafiki yangu. So alikuwa tu friend of mine, alikuwa tu friend of mine. Akiwa maybe ako na shida namsaidia, akiwa maybe niko na shida ananisaidia. Ni rafiki wangu kutoka 2022, akiwa rafiki yangu. Leo natumiwa video amekatwa, na sio polisi wa Bongo, au si polisi wa Bongo. Au si polisi wa Bongo. Ni kama Idi Amin imekuja kuua wa Bongo. Mama Samia Suluhu, surrender. Kama niyo kiti, wachana nayo, mpate amani nchi yenu. Mkishapata amani, mrudi kwa kura tena. Kwa sababu tell me, jana yote nimeongea na huyo kijana, na mtu mwenye amenitumia ni rafiki yake, rafiki yake mwenye mimi naongeanga na yeye. Ndiye ameniambia nataka kukutumia, itakuwa maybe ni bad news. The first video kwa room, wamekatwa kwa nyumba yao.